Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Ukraine kufika mbele ya kamati za bunge kwa mahojiano katika sakata ya Trump kutaka Ukraine kuchafua jina la mpinzani wake kisiasa Joe Biden. Mali yaanza siku tatu za maombolezi baada ya wapiganaji kuvamia kambi ya jeshi na kuua wanajeshi kadhaa. Alhamisi Oktoba 3 mwaka 2019. Hizi ni habari za kuaminika kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Maandalizi ya Sauti Amerika VOA. Mary Mgawe kwa ushirikiano na washirika wetu TVE atakuletea sehemu ya pili ya matangazo haya. Karibu, mimi ni Kenneth Bwire. Aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Ukraine Kurt Volker anatarajiwa kutoa ushahidi mbele ya kamati tatu za baraza la wawakilishi kuhusiana na mchango wake katika ushirikiano kati ya Rais Donald Trump na serikali ya Ukraine. Wabunge wanataka kujua iwapo Volker anajua chochote kuhusiana na malalamishi ya mtu siri aliyeripoti kwamba Trump alitafuta msaada wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuchafua sifa ya mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden anayetafuta tiketi ya chama cha Democrat katika uchaguzi wa mwaka ujao 2022 pamoja na mwanawe wa kiume Hunter. Volker anatarajiwa kuhojiwa na kamati za ujasusi, uangalizi na mageuzi pamoja na kamati za mambo ya nje katika kikao cha faragha zitakazomchunguza Trump kwa lengo la kumfungulia mashtaka. Rais Donald Trump anaendelea kushambulia Wademokrat pamoja na mtu aliyetoa habari ya Trump kushirikiana na Ukraine kuchafua sifa ya Joe Biden, akidai kwamba wamefanya kosa la uhaini. Wademokrat wanataka maafisa wa White House kufika mbele ya kamati za bunge kwa mahojiano, wakitaka kupewa nakala ya maandishi ya mawasiliano ya simu kati ya Rais Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kikao na Rais wa Finland Sauli Niinisto, Trump amedai kwamba wanaomchunguza wanafuata habari za uongo na mtu aliyewapa habari hizo sio mwaminifu. Trump anasisitiza kwamba ni lazima mtu aliyetoa habari hizo ajulikane, akisema mtu huyo ni mpelelezi. Tume ya uchaguzi nchini Tunisia ISIE imesema duru ya pili ya uchaguzi mkuu wa urais itafanyika Oktoba 13 licha ya chama cha mgombea mkuu anayezuiliwa gerezani kutaka uchaguzi huo uahirishwe. ISIE imesema kampeni zitaanza Alhamisi katika uchaguzi utakaoshuhudia ushindani kati ya mmiliki wa vyombo kadhaa vya habari nchini humo Nabil Karoui na profesa wa sheria Kais Saied. Abdushakur Aboud anaripoti.
Hatim Mliki, msemaji wa Nabil Karoui ambaye amezuiliwa gerezani tangu Agosti 23 kwa madai ya utapeli na kukwepa kulipa kodi, ametoa wito wa kutaka duru ya pili ya uchaguzi kuahirishwa hadi pale mgombea huyo atakapoachiliwa huru. Mliki anasema uamuzi wenye utata wa kumshikilia mfanyabiashara huyo unatokana na ushawishi wa kisiasa, akishutumu chama kilichokuwa madarakani chenye kufuata itikadi za Kiislamu cha Ennahda kwa kuchochea kuendelea kuzuiliwa kwake.
كل اللي هذا قرار سياسي.
Ni uamuzi wa kisiasa, uamuzi wa kisiasa wenye lengo la kuondoa chama cha kisiasa cha Tunisia cha Heart of Tunisia. Tayari tumesema kwamba muungano wa vyama vya kisiasa wa Ennahda unapinga msingi wa kubadilishana madaraka kwa njia ya amani.
Rais wa tume ya uchaguzi IC Nabil Bafun anasema tume haina nguvu za kubadilisha chochote.
فإنه الهيئة لا مجال لها ولا يمكنها.
ICIE haina uwezo wa kusitisha wala kusongeza mbele tarehe ya uchaguzi baada ya tarehe hiyo kuidhinishwa.
Hatua hiyo imejiri baada ya mahakama ya rufaa ya Tunisia kukataa ombi jipya la kutaka Karoui kuachiliwa huru. Hata hivyo, tume ya uchaguzi, waangalizi wa kimataifa na viongozi wa kisiasa wametaka maafisa kumwachilia huru Karoui ili afanye kampeni yake. Tume ya uchaguzi imesema imefanya kila juhudi kuweka mazingira sawa kwa wagombea wote, ikiwemo kuandikia barua kwa Wizara ya Sheria na Haki, msimamizi mkuu wa mashtaka na hata jaji anayesimamia kesi kumruhusu Karoui kuzungumza na waandishi wa habari au kumwachilia huru.
الهيئة بذلت ما يكفي من العناية في هذه المسألة.
Tume ya uchaguzi imefanya kila juhudi iwezekanavyo kuhusiana na swala hili.
لكن التزامنا بتحقيق نتيجة من خلال إنجاز الانتخابات في آجالها وبالآجال الدستورية المنصوص عليها يتطلب منا أن نواصل المسيرة ونواصل انتخاباتنا.
Hata hivyo, tunafanya kazi kulingana na katiba inayohitaji kuendelea na maandalizi ya uchaguzi na kwamba kila mtu atekeleze jukumu lake.
Hatua ya kumkamata na kumzuilia Karoui siku 10 kabla ya kuanza kampeni imezua masuala mengi kuhusu siasa kuingilia kati utaratibu wa mahakama na sheria. Licha ya kesi dhidi ya mgombea huyo kuendelea, maombi yake ya kugombania kiti cha rais yalikubaliwa na tume ya uchaguzi na alifanya kampeni kupitia uwakilishi, ikiwa ni pamoja na kituo chake cha televisheni cha Nisam pamoja na kupitia mke wake. Katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais Septemba 15, Karoui alishika nafasi ya pili akipata asilimia 15.6 nyuma ya Profesa Kais Saied aliyepata asilimia 18.4. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mawaziri watatu waandamizi wa Conservative nchini Uingereza wamehudhuria kikao cha baraza la mawaziri hii leo, siku moja baada ya waziri mkuu Boris Johnson kuwasilisha hoja zake za mwisho kwa Umoja wa Ulaya kuhusu azma ya nchi hiyo kuondoka kwenye muungano huo maarufu Brexit. Kuhusu moja ya masuala nyeti ya mchakato huo wa kuondoka kwa Umoja wa Ulaya, Johnson amependekeza kuundwa kwa eneo la kibiashara kwenye mpaka wa Ireland ya Kaskazini na Ireland, hatua ambayo anasema itakuwa ya manufaa kwa Uingereza na Ireland ambayo ni mwanachama wa umoja huo. Johnson amesisitiza kwamba hakuna haja ya kuongeza muda wa Uingereza kujiondoa kwa umoja huo na kwamba ana matumaini makubwa ya kufikia makubaliano yenye tija kwenye mkutano unaotarajiwa kufanyika kutoka tarehe 17 hadi tarehe 18 kati yake na Umoja wa Ulaya. Viongozi wa ngazi ya juu wa Taliban leo wanakutana na waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Shah Mahmud Qureshi mjini Islamabad kama njia moja ya kujaribu kufufua mazungumzo ya kutafuta amani nchini Afghanistan yaliyokwama. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo mjumbe maalum wa Marekani pia amewasili mjini humo katika kile ambacho utawala wa Trump unakiita majadiliano na Pakistan. Mazungumzo yaliyokuwa yamepangwa ya tarehe 7 mwezi jana kati ya Taliban na maafisa wa utawala wa Trump yalisitishwa ghafla na Rais Trump baada ya kile alichokiita uhasama zaidi kutoka kwa Taliban. Pakistan imekuwa ikizisihi pande hizo mbili kuanza tena mazungumzo yanayolenga kusitisha mapigano nchini Afghanistan. Na waziri mkuu wa Bangladesh amewasili hivi leo mjini New Delhi katika juhudi za kuimarisha ushirikiano kati ya nchi yake na India. Wakati wa ziara hiyo ya siku 4, Sheikh Hasina atahudhuria mkutano wa kimataifa kuhusu uchumi ambao unalipa kipaumbele suala la mikakati ya kibiashara kati ya nchi hizo mbili kabla ya kukutana na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Pande hizo mbili zinatarajiwa kutia saini dazeni za makubaliano ya kuimarisha ushirikiano, ikiwa ni pamoja na suala nyeti linalohusu wakimbizi wa Rohingya na vilevile jinsi ya kugawa maji ya mto ulioibua utata kati ya nchi hizo mbili.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muridhi. Rais wa Mali Ibrahim Boubacar ametangaza siku tatu za maombolezo nchini humo kuanzia leo Alhamisi kufuatia shambulizi la wapiganaji lililosababisha vifo vya wanajeshi kadhaa katika kambi ya jeshi karibu na mpaka na Burkina Faso. Jeshi la Mali kwa msaada wa nchi washirika limeanza msako mkubwa kuwatafuta wenzao wanaoripotiwa kutojulikana walipo kufuatia mapigano ya miaka 7 ya makundi ya wanamgambo. Jumla ya wanajeshi 25 wa Mali wanaripotiwa kuuawa baada ya wapiganaji waliokuwa wamejihami kwa silaha nzito kuvamia kambi mbili za kijeshi katika sehemu ya Boulkessi na Mondoro karibu na mpaka wa Burkina Faso. Maafisa wa serikali wanasema wapiganaji 15 waliuawa katika shambulizi hilo lililoanza mapema Jumatatu hadi Jumanne. Wanajeshi 60 wa Mali wanaripotiwa kutojulikana walipo bila taarifa zaidi iwapo waliuawa au kutekwa nyara. Shambulizi hilo ni pigo kubwa kwa jeshi la Mali ambalo linaonekana kuzidiwa nguvu na makundi ya wapiganaji katika nchi hiyo yenye historia mbaya ya mashambulizi baina ya jamii.
Maelfu ya vijana na wake wa wanajeshi waliouawa wameandamana nje ya kambi ya jeshi katika mji mkuu wa Bamako kuonyesha hasira, wakieleza uzembe wa serikali katika kukabiliana na ukosefu wa usalama nchini mwao na kudai kwamba serikali haisemi ukweli kuhusu idadi ya wanajeshi waliouawa. Mashambulizi kutoka kwa makundi ya watu wanaopigania kujitawala kwa sehemu zinazoishi watu wanaozungumza Kiingereza nchini Cameroon yameathiri uwekezaji katika sekta ya teknolojia nchini humo. Wawekezaji walikuwa wamepanga kuwekeza katika teknolojia magharibi mwa Cameroon kiasi cha kufanana na Silicon Valley hapa Marekani, lakini wametangaza kuahirisha mipango yao kutokana na ukosefu wa usalama, anavyoripoti Harrison Kamau.
Wajasiriamali wa teknolojia wa Cameroon walikusudia kujenga kijiji ili kusaidia kuanzisha soko la teknolojia nchini Cameroon, lakini mapigano yaliyoanzishwa na wanaharakati wa majimbo yanayozungumza Kiingereza waliwalazimisha wengi wao kuhama. Hata hivyo, Valerie Colon, mmojawapo wa waasisi wa eneo hilo walilolipatia jina la Active Spaces kuwa sawa na Silicon Valley, anasema kuwa wazo la Silicon Mountain bado liko hai, ingawa anaonekana kutokuwa na imani kamili.
Normally in this space, it usually used to be about 15, 25 persons, sometimes even 50 to be very active sites, because this is where our startups usually work.
Kwa kawaida eneo hili kulikuwepo na takriban watu 15 hadi 25, wakati mwingine hata 50. Lilikuwa eneo lenye shughuli nyingi, kwa sababu hapa ndipo kampuni ndogo zinapobuniwa.
But these days, you have just one person, as you can see, just a few of them who come here to work.
Lakini kama unavyoona sasa, kuna mtu mmoja aliyebaki pamoja na wengine wachache ambao huja kufanya kazi, kwa sababu ni hatari kutoka nje ya jengo na kutafuta wateja.
Because first of all, it's not safe to get out of the building to actually go and do customer development. It's not.
Mradi wa Silicon Mountain ni mwathiriwa wa kiuchumi na kijamii kutokana na ghasia zilizoua zaidi ya watu 2500 tangu mwaka wa 2017 kulingana na mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali. Wengi wa waliouawa au kujeruhiwa ni raia wa kawaida. Kolong anasema kuwa shughuli zao zimeathiriwa pakubwa.
Honestly, we are not hoping that much will come out from the dialogue process, partly because the premise is wrongly set.
Kwa kweli hatutarajii mazungumzo yanayoendelea yataleta mabadiliko makubwa. Kwanza kabisa, mazingira yenyewe hayafai. Hayo ni maoni yangu binafsi pamoja na wengi tulioko hapa.
Personally, that's my personal opinion, and I think it's the view of most of us around here. We are not super excited that something.
Hatujachangamkia jambo hilo hata kidogo.
Eneo hilo la kuzalisha viwanda vya kiteknolojia lilipangiwa kupanuka kuanzia mji wa Buea ambao ni mji mkuu wa jimbo la kusini magharibi hadi kwenye mji wa bandari wa kitalii wa Limbe kwenye Ghuba ya Guinea, takriban maili 19 kwa barabara. Hata hivyo, wawekezaji wengi tayari wameondoka huku wengine wakihamishia biashara zao hadi mji mkuu wa kibiashara na wenye bandari nchini humo ambao wakazi wengi wanatumia lugha ya Kifaransa wa Douala, takriban kilomita 50 kutoka Buea. Blaise Chamango ni mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la kutetea haki za binadamu na anasema kuwa mazungumzo yanayoendelea hayajapangwa kwenye mazingira ya kawaida.
La première chose, c'est que le dialogue n'est pas organisé dans des contextes normaux, des contextes normaux de dialogue.
Kwanza kabisa, tungelipenda kuona mazungumzo yakifanyika kwenye mji usioegemea upande wowote.
Nous aurons souhaité que ce dialogue puisse se passer sur un terrain neutre.
Mambo yalivyo sasa ni sawa na kiongozi wa taifa pamoja na serikali yake kupanga mechi ambayo wao ndio wachezaji na pia marefa.
C'est comme si le chef de l'État et son gouvernement avaient organisé un match de football où ils sont commissaires du match, arbitre de touche, arbitre central.
Kwa kifupi, wao ndio wanaamua watakaoshiriki kwenye mechi hiyo.
Et après,
Shirika la wafanyakazi la GCAM linasema kuwa mapato kutokana na mauzo ya kakao ambayo asilimia 40 hutoka kusini magharibi mwa nchi pamoja na asilimia 75 kutokana na mauzo ya kahawa aina ya Arabica kutoka kaskazini magharibi mwa nchi yameshuka kwa asilimia 20 kutokana na ghasia zinazoshuhudiwa. Ghasia hizo pia zimesababisha viwango vya ajira kwenye sekta ya ukulima kushuka kwa kiwango cha asilimia 70 kwa mujibu wa shirika lisilo la kiserikali la Human is Right lililoko mjini Buea. Kazi za ujenzi pamoja na miradi ya umma zimesimama huku wawekezaji wakiwa hawana nia ya kuwekeza fedha zao kwenye eneo la ghasia. Imekuwa vigumu pia kwa wafadhili wa kimataifa kutuma fedha kutokana na kwamba serikali inashuku kuwa huenda wanatoa misaada kwa makundi ya wapiganaji. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, shukran Harrison Kamau. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya matangazo haya na napisha muda wa kuletea matangazo. Tukirejea sehemu ya pili, tutaungana na Mary Mgawe akishirikiana na washirika wetu wa Dar es Salaam TVE katika sehemu ya pili ya matangazo hayo. Hii ni Sauti Amerika.
Unatazama Duniani Leo, matangazo ya Sauti ya Amerika VOA. Tuungane na Mary Mgawe akishirikiana na mwenzake Scholastica akiwa katika studio za TVE Dar es Salaam kukuletea sehemu ya pili. Karibu Mary.
Shukran sana Kenneth Bwire kutoka Washington DC. Mtazamaji, naitwa Mary Mgawe. Ni furaha leo niko katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, katika kituo cha televisheni cha TVE. Moja kwa moja VOA ikishirikiana pamoja nao leo katika studio.
Nami Scholastica Mazula, mtazamaji karibu sana.
Basi bila kuwapotezeni wakati watazamaji, tuanze na vidokezo.
Sekta ya uvuvi yakabiliwa na changamoto nchini Tanzania. Na msako wa matumizi ya magogo kwenye mabucha na machinjio kuanza hivi karibuni.
Naam, baada ya vidokezo basi twende moja kwa moja katika taarifa yetu ya habari. Hivi leo tunaanzia wapi, Skola?
Tunaanzia Mary, tunaanzia huko Kigoma hapa nchini Tanzania. Na Kigoma kunapatikana ziwa Tanganyika ambalo linaelezwa kwamba ni miongoni mwa maziwa yenye maji safi sana ya kunywa. Sasa leo tutaangalia sekta ya uvuvi katika ukanda huo wa ziwa hilo hapa nchini Tanzania, ambako kunaelezwa ziko changamoto za ukosefu wa zana za kisasa na viwanda vya kusindika samaki, lakini pia suala la elimu ya uvuvi linaelezwa kwamba ni sababu mojawapo ya mgogoro huu wa masuala ya uvuvi huko Kigoma.
Mwanahabari wetu Idi Wesu anatuarifu zaidi.
Asubuhi na mapema, wavuvi wanarejea katika mwalo huu wa Kibirizi hapa Kigoma, akina mama na wachuuzi wengine wa samaki wakijipanga kwa mnada wa ununuzi.
400,000 hizo bado 100,000, 250,000. Haya 500,000 hizo.
Hata hivyo, mavuno ya samaki si makubwa kama ilivyotarajiwa, si tu na wavuvi wenyewe, lakini hata wateja wao. Changamoto za vifaa duni, mila, lakini hata utaalamu wa masuala kama misimu ya samaki ni mambo yanayowakwamisha katika shughuli zao na wakati mwingine kuamua kubadilisha kazi.
Kunja mikono upate usingizi. Hivyo
Sababu hata maeneo yenyewe hatuna hata kiwanda cha kusema kwamba tunaweza tukashindika hao samaki, hatuna. Kwa hivyo hata kama tutawapata basi wale kina mama wananunua na wanamaliza, basi tunapewa hiyo hela, tunaenda kufanya mahitaji mengine. Lakini tunapokuwa tumewakosa sasa, hali inakuwa ngumu zaidi mno.
na shughuli zetu za uvuvi huwa zinabadilika badilika. Kama hivi sasa ni muhula wa samaki, lakini kutakuja muhula wa dagaa. Sasa kumbe maka sasa tunatarajia dagaa mwezi wa 8 kuendelea huwa ni dagaa, lakini hivi sasa bado ni muhula wa samaki. Kumbe shughuli zetu ni hizi hizi. Tukitoka hapa kwenye uvuvi tunakimbia kwenye kilimo, tukitoka kwenye kilimo tunarudi kwenye uvuvi. Kumbe kwa huu muda bado ni kiangazi, tumetoka kwenye kilimo tumekuja kwenye uvuvi.
Mmoja wa wachuuzi wa samaki Bi Teddy Kalinga anasema upo umuhimu wa kuitazama sekta hii ya uvuvi, kwani makundi ya watu katika jamii wakiwemo wanawake wanajihusisha na biashara zitokanazo na uvuvi kuendesha maisha yao.
Yaani inatusaidia. Kwa mfano unakuwa umenunua mzigo wa 15,000 unapata faida 3,000, 2,500. Unaona hiyo 2,500 unaenda kununua kopo la unga. Kopo kama kopo mbili unabaki na 1,500. Hiyo 1,500 unanunua mkaa. Unaona ukishanunua mkaa unakuwa umebaki na mboga kidogo. Tayari hivyo mtoto anapata jinsi ya kuishi.
Licha ya changamoto za kisekta, bado elimu kwa wavuvi wadogo, hasa nyakati sahihi za kufanya uvuvi wenye tija katika ziwa Tanganyika kulingana na misimu inakosekana, kama afisa uvuvi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Edmund Kajuni anavyoeleza.
Kiuhalisia ni kwamba katika ziwa Tanganyika tuna season kama tatu za uvuvi. Tuna season ambayo mara nyingi ya kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11. Hii kidogo tunaita ni peak season. Ni kipindi ambacho mapato ya uvuvi yanakuwa ni makubwa, kwa mantiki kwamba ya uvuvi wa dagaa, lakini vile vile uvuvi wa samaki. Lakini vile vile tuna season ya pili ambayo kidogo ni low season, ni medium season. Ni kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3. Mapato hapo makubwa kidogo yanakuwa ni ya samaki na dagaa kwa uchache. Lakini tuna kipindi ambacho ni poor season. Very very poor season, ambayo mara nyingi inaanzia kuanzia Mei mwezi wa 5 mpaka mwezi wa saba.
Tanzania licha ya kuwa katika ukanda wa bahari na maziwa makuu, inaelezwa kuwa bado uzalishaji wa samaki ni mdogo, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Uvuvi kwa mwaka huzalisha tani 300,000 mpaka 4 tu za samaki, huku ziwa Tanganyika peke yake likiwa na tani 295,000. Mimi ni Idi Uwesu wa VOA kwa kushirikiana na TVE Tanzania.
Haya basi, taarifa ndio hiyo Skola.
Naam, na kama ambavyo Mary ilivyo maarufu sana katika ziwa Victoria, kuna samaki anaitwa sangara na kuna samaki anaitwa sato. Ziwa hili la Tanganyika pia ni maarufu sana kwa samaki mmoja anaitwa migebuka. Migebuka ni samaki maarufu, ukifika Kigoma basi nadhani wanajivunia naye sana.
Kwa hiyo unaniambia nikitembelea Kigoma nisiache kujaribisha migebuka, yahamie kwenye samaki.
Nadhani usiache kula. Yale mapenzi ya nyama unaweza ukayasahau. So dakta.
Sawa sawa, tunaendelea na taarifa zetu za habari, na leo basi tukiwa tunamalizia makala yetu iliyoangazia katazo la serikali la kuwataka wafanyakazi wa nyama katika mabucha kuacha kutumia magogo kukata nyama pindi wanapohudumia wateja na badala yake watumie mashine za umeme. Mtazamaji, hapo jana tulizungumza na wahudumu wa mabucha pamoja na walaji na wanunuzi wa nyama, na kwa upande wa wahudumu walieleza kwamba katazo wamelipokea kwa mikono miwili, lakini wanahofu kwamba pengine wanaweza kupoteza wateja wao ambao wanapenda kutumia nyama ambayo imekatwa katika magogo. Tusikie taarifa yake Recho Chacha akituarifu zaidi.
Leo kamera yetu imezungumza na daktari wa magonjwa ya binadamu kutoka hospitali ya Aga Khan, Mandela Makatala, ambapo ameeleza kwamba ukataji wa nyama mabuchani na machinjioni kwa kutumia magogo sio salama kiafya kutokana na usafi wa magogo kuwa mgumu ikilinganishwa na mashine, kwani punjepunje za nyama zinapobaki katika magogo husababisha nzi ambao huweza kuacha vijidudu vyenye madhara kwa mlaji, hivyo kumsababishia kupata magonjwa ya kuhara na hata kuhara damu wakati mwingine. Daktari Mandela amewataka wananchi kutambua kwamba matumizi ya mashine za umeme kukatia nyama hayana madhara yoyote ya kiafya.
Kwenye hizi bucha ambazo wanatumia magogo, inakuwa sio nzuri kwa sababu unapokata zile nyama, kuna nyama nyingine ambazo zinakuwa zinabaki kwenye yale magogo, na yale magogo yanakuwa yana sababu ukikata ile nyama, zile nyama zinajiingiza kwenye yale magogo, kwa hiyo kunakuwa na nzi wengi katika yale magogo, na hawa nzi wanaweza wanasambaa sehemu mbalimbali. Wanaweza wakafika sehemu ambazo kuna choo. Kwa hiyo wakifika kwenye sehemu zenye choo, watachukua ile choo na watafika kwenye lile gogo. Kwa siku nyingine ukileta nyama ukakata katika ile sehemu, itachanganyika na bakteria ambao wanapatikana kwenye choo, na mtu akija akala hizi nyama atapata food poisoning. Kwa kiafya zaidi ningeshirikiana na serikali kuwahimiza au wauza nyama watafute njia nyingine mbadala za kukata nyama. Kwa sasa hivi kwa kweli kuna mashine, na kwa kweli ukiangalia hata bucha nyingi zimeanza kujitahidi. Kwa wangeweza kutafuta mashine za kukatia nyama.
Tumezungumza pia na kaimu msajili wa bodi ya nyama kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Iman Paul, ambaye ameeleza kwamba katazo hilo lilitolewa tangu mwaka 2009, japokuwa halikuwekewa mkazo, lakini katika kipindi hiki mkazo unazingatiwa, ambapo wauzaji na wahudumu wote wa nyama kuanzia machinjioni hadi buchani wametakiwa kuacha kutumia magogo kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 10, kwani mwisho wa matumizi ya magogo hayo ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi uliopita. Amesema hivi karibuni watumishi wa bodi wataanza kufanya msako wa matumizi ya magogo kwenye mabucha na machinjio yote nchini ili kubaini kama matumizi hayo yanaendelea, na kwa yeyote atakayebainika ama kukutwa na zana hiyo atalipia faini ya shilingi 50,000 ama kutumikia kifungo au vyote kwa pamoja.
Mwezi wa 10 mwaka jana nilipokataza, nikatoa muda wa watu kujiandaa, nikatoa muda mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza, na ilipofika tarehe 31 mwezi wa kwanza watu wengi walikuwa bado, ikaonekana watu bado hawajatimiza hilo. Lakini tukaona tuongeze tena muda kutoka mwezi wa kwanza 31 pale mpaka tena tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu, mwaka 2019. Kwa hiyo tuliongeza muda mrefu sana pale katikati, kiasi kwamba kila mtu tuna imani kwamba atakuwa amesikia matangazo yetu, Na amejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo hao tutajaribu kuwachukulia hatua, na hatua ziko wazi katika sheria yetu, sheria namba 10 ya mwaka 2006 ya bodi ya nyama, sheria ya nyama namba 10 ya mwaka 2006, kwamba mtu huyu ambaye atakaidi maagizo, maelekezo ya mamlaka ambayo sasa ni bodi ya nyama, atachukuliwa hatua ya kulipishwa faini isiyopungua 50,000 na au kufungwa miezi 6 au vyote viwili kwa wakati mmoja.
Mimi ni Rachel Chacha wa TVE kwa kushirikiana na VOA.
Shukrani sana mtazamaji kwa kutuangalia moja kwa moja kutoka TVE. Skola, taarifa zetu za habari ndio zinafika ukingoni.
Naam, na tumshukuru sana Rachel Chacha na makala hiyo ya mwendelezo, maana wanasema chakula kwanza halafu mengine yanafuata.
Ndio.
Na tulikuwa tukiangalia nyama na kuona Mary udenda unakutoka. Mtazamaji, tunashukuru sana. Tumekuwa kwa ushirikiano pamoja na wenzetu kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tumekuwa na Mary Mgawe. Mary Mgawe, kabla hujaondoka, nipate majibu kidogo tu kuhusiana na hali ya uandishi wa habari unavyoiona hapa kwetu nchini Tanzania ukilinganisha na huko Washington DC ambako wewe unafanyia kazi,
Kwa kweli sijaona tofauti kubwa sana, kwa sababu najua kwamba habari ni zile zile na utafutaji wake wa habari ni ule ule, taaluma ni ile ile. Kwa hivyo sijaona tofauti kubwa sana. Labda pengine niseme tu kwamba tofauti ndogo ambayo nimeiona ni kwamba kuna taarifa nyingine labda unaweza usizifikie ukazifanya kwa urahisi zaidi, labda nakubidi uandike barua, labda hapa usipite, vitu kama hivyo. Tofauti na kule Washington DC, naona kwamba mambo yako wazi kabisa, hakuna tofauti yoyote kule Washington DC kusema kwamba pengine utakui kwenda mahali hapa ama kwenda mahali hapa, hapana, mradi tu ufuate zile taratibu ambazo zinahusika.
ambacho pia kinafanyika katika nchi ya Tanzania. Yako maeneo ambako si rahisi ufike, lazima upate kibali maalum. Ni changamoto za hapa na pale ambazo tunakuwa tunazipata, lakini niseme kwamba asante, uwepo wako umeleta mchango mkubwa sana kwa TVE pamoja na wafanyakazi wote, lakini pia kwa msikilizaji ama mtazamaji anayetuangalia hapa TVE. Mary Mgawe, ni kuachia ujumbe mmoja tu tuliachiwa jana na yule babu wa mkoani Kagera kwamba hakikisha unakula kwa afya, lakini pia unapunguza ngono za mara kwa mara ili tutakapoonana tuonane katika afya hii.
Ndio, tuwe na umri mdogo.
Umri mdogo sio umri mzee.
Ndio. Sawa sawa, nami niseme asante sana kushirikiana nanyi TVE moja kwa moja kutoka Washington DC.
Shukrani sana.
Mmeturuhusu, tumekuja katika studio zenu, tumefanya pamoja, kwa kweli tunafurahi.
Basi mtazamaji, kutoka hapa TVE hapa jijini Dar es Salaam, kwa niaba ya uongozi wa kituo hiki tuseme tunaishukuru sana Voice of America na Mary Mgawe, shukrani kwa uwepo wako.
Shukrani sana Skola. Moja kwa moja nirudishe kwako Kenneth Bwire ili uweze kukamilisha matangazo yetu jioni ya leo. Asante.
Naam, shukran Mary Mgawe na Scholastica Mazula. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi naitwa Kenneth Bwire.